Karibu wapenzi watazamaji, ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka kutoka kwa taifa letu la Kenya, ikiwa leo ni tarehe 2 mwezi ni wa Agasti mwaka ni 2025. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, nikope lako sikio, na kama ilivyo kawaida yetu, kanda ya kwanza na ya mwisho lazima tuweze kuomba. Kanda ya mwanzo hii leo tarehe 2, naomba tuweze kufumba macho na tuombe. Mwenyezi Mungu uliye juu mbinguni, twaja mbele zako asubuhi ya leo, tunakurudisheni asante kwa sababu umeweza kutulinda. Angalia Baba, tunapoenda kuanza siku hii yetu ya leo ya Jumamosi tarehe 2 Agasti mwaka 2025, tumeweza kuikabidhi mikononi mwako, tukiomba Mwenyezi Mungu iwe ya kufana na iwe na ya mafanikio. Wale wote ambao ni wagonjwa tumeweza kuwasogeza kuja kiti chako cha enzi, nikiwaombea Mwenyezi Mungu uweze kushusha dawa ambayo itaweza kuwaponya. Kuna wale wote ambao wameweza kupoteza wapendwa wao na kuomba Mwenyezi Mungu uweze kuwalinda na uweze kuwapea joto katika familia zao. Kuna wale ambao wanateseka kwa namna moja au nyingine, Baba, tunaweza tukaomba mkono wako ama tunaomba mkono wako uweze ukawalinda na uweze ukawapea faraja. Kuna wale ambao wamelala sasa hivi ambao maybe hawapo nchini Kenya, tunawaombea usiku mwema. Na hapa nchini Kenya tunapoenda kuanza siku yetu, tunaomba Mwenyezi Mungu iweze kuwa ya kufana. Nimeomba machache katika jina la Yesu, kwa sababu tunakuomba Mwenyezi Mungu uweze kutangulia katika mazungumzo yetu ya siku ya leo, nikisema amen. Mtazamaji wangu, katika kanda ya leo itakuwa very interesting sana, so nakuomba uweze kutega lako sikio. Viongozi wake Rais Ruto wakiongozwa naye Kithure Kindiki wameweza kuchukuliwa mahakamani kwa kile ambacho kinasemekana kwamba wanamwaga pesa hapa nchini kupitia kwa njia ya empowerment projects, kitu ambacho kinasemekana kwamba wanapeana pesa ambazo hazipo kwenye bajeti. Tayari kesi imekwisha fikishwa mahakamani na wale wote ambao wameweza kushtakiwa, wapenzi watazamaji, ni Kithure Kindiki ambaye inasemekana kwamba ameweza kupeana kwa zaidi ya shilingi bilioni 1. Tuko na mtu wa karibu naye Rais Ruto, Farouk Kibet, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, tuko na Oscar Sudi, tuko na mtu ambaye anaitwa Hassan Ali Joho pamoja na Kimani Ichungwah. So katika kanda hii, mpenzi mtazamaji, tunataka kuweza kuangazia ni pesa ngapi hizi ambazo hawa viongozi wameweza kumwaga, na tuweze kuulizana, je, taifa letu la Kenya liko na pesa za kuweza kumwagwa kipindi ambapo kuna miradi ambayo imeweza kukwamia njiani? Kwa hivyo na kuomba mpenzi mtazamaji uweze kutega sikio lako ili tusonge mbele. Cash being handed out by the Kenya Kwanza government Empowerment Battalion has come back to haunt them with a court case seeking to have the group led by Deputy President Kithure Kindiki account for the source of the funds. So tunaelezwa kwamba pesa ambazo zinazidi kumwagwa na mrengo wa Kenya Kwanza wake Rais William Ruto, wakisema kwamba ni empowerment, wanachangia vijana wa bodaboda, wanachangia kina mama kwenye vikundi. Zinasemekana kwamba zimeweza kuwashtaki sasa, pesa zile zimeweza kuwashtaki kwa sababu kesi tayari imekwisha fikishwa mahakamani ikitaka kwamba viongozi hao wakiongozwa na Kithure Kindiki waweze kueleza mahala ambapo wanatoa hundi hili la pesa nyingi kabisa ambazo wanamwaga katika taifa letu la Kenya. Mtu wa karibu msaidizi wake Rais William Ruto, Farouk Kibet, Musalia Mudavadi, Speaker ambaye ni Moses Masika Wetangula, Majority Leader ambaye ni Kimani Ichungwah have also been in the suit before the court Justice Chacha Mwita. So kesi tayari imekwisha wasilishwa katika mahakama ya Nairobi ambayo inaongozwa naye Jaji Chacha Mwita. Wale wengine ambao wameweza kutajwa kwenye kesi hiyo ni mbunge wa Kimilili Didmus Barasa, mbunge wa Kapseret Oscar Sudi, seneta wa kaunti ya Kericho Aaron Cheruiyot pamoja na mbunge wa South Mugirango mwenye naitwa Silvanus Osoro.
Mimi naona magazeti inaandika maneno mingi, sijui Standard ho wanatuambia fitina gani, Deputy President anazunguka anapeana shilingi 60, maneno ya uongo na uchafu na uchochezi. Wanajaribu tu kuchafulia watu majina. Kama nyinyi mko na pesa nyingi, si mkuje mpatiane hiyo. Si Kindiki anapeana ile anaweza. Ati mpaka sasa kuna watu wameenda kotini kusema hii program ya empowerment isimamishwe. Washindwe wasishindwe? Na ningependa kuambia mahakama, saa ile mnasikiza kesi zingine kama hizo, hapana sikiza mabrokers kule Nairobi. Kuja hapo mashinani uulize wananchi, wakuambie kama wanataka ama hawataki.
Katika kesi hiyo hiyo, mpenzi mtazamaji, ambayo serikali ya Mheshimiwa Ruto imeweza kushtakiwa kwa kuweza kuchafua pesa za mwananchi bila ya kujulikana mahala ambapo pesa hizo zinatoka, wakili Kelvin Kipchirchir ameweza kuwataja vile vile Attorney General katika kesi hiyo. Tuko na Director wa Ethics and Anti-Corruption Commission ameweza kuwekwa hapo ndani. Waziri wa Fedha John Mbadi naye ameweza kutajwa kwa kile ambacho kinasemekana kwamba pesa zinapeanwa bila kuweza kuwekwa kwa gazeti, bila kuweza kukua kwa bajeti, na zoezi hilo haliwezi likaelezeka mahala ambapo pesa hizo zinatoka. Kulingana na Bwana Kipchirchir, pesa hizi ambazo ni za mwananchi wa kawaida lakini ambazo hazipo kwenye bajeti zinatumika ili kuweza kuendeleza ajenda ya kisiasa ya serikali ya Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto, huku viongozi wa serikali wakipeana pesa pamoja na bidhaa za bei ghali ili kuweza kuhakikisha kwamba yale maeneo ambayo yalikuwa yameamua kutoka ndani ya serikali yanarudi ndani ya serikali. Mfano, kutoka eneo la Mlima Kenya, kutoka eneo la Nyanza, kutoka eneo la Kisii pamoja na sehemu mbalimbali. Iwapo idadi ya pesa ambazo zimeweza kuwasilishwa mahakamani kwamba ndizo zimeweza kutumika ndizo tutafuata, bila shaka taifa letu la Kenya hatuna taifa. Tuko na viongozi ambao wanafyonza pesa, tuko na viongozi ambao wanaharibu pesa. Tunaelezwa kwamba Kindiki ameweza kupeana takriban ya shilingi bilioni 1, huku akifuatwa na Oscar Sudi ambaye ameweza kupeana takriban ya shilingi milioni 145. So Kithure Kindiki kwenye hichi kikosi cha kuweza kugawa pesa eti kwamba ni za empowerment money, yeye ndiye ameweza kupeana pesa nyingi sana, shilingi bilioni 1. Oscar Sudi ameweza kupeana shilingi milioni 145. Kulingana na huyu wakili Bwana Kelvin Kipchirchir, anasema kwamba pesa hizi ambazo zinapeanwa ikilinganishwa ama zilingani kamwe na pesa ambazo viongozi hawa wanapokea kwa mwezi. Mfano, niweze kukusomea mfano tu uweze kuelewa. Mtu kama Oscar Sudi kwa mwezi anapokea 779,000, lakini ameweza kupeana 145 million. Mtu kama vile spika wa bunge la kitaifa anapokea 1.2 million kwa mwezi, ameweza kupeana 3.9 million kwa haya mambo ya empowerment. Mtu kama vile Hassan Ali Joho anapokea shilingi 924,000 yeye kama waziri, lakini pesa ambazo ameweza kupeana ni shilingi milioni 2. Tuko na Kithure Kindiki mwenye anapokea shilingi milioni 1.4 kwa mwezi, lakini ameweza kupeana shilingi bilioni 1 kwa mwezi.
Tuko na kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa mwenye anapokea 1.5 million per month, lakini ameweza kupeana 4.4 million. Tuko na waziri mwenye anaitwa waziri, tunaweza tukasema kwamba ni waziri mkuu, Bwana Musalia Mudavadi anapokea 920 million, yani 920,000, lakini ameweza kupeana 4 million. Tuko na kiongozi mwenye anaitwa Farouk Kibet mwenye mshahara wake haujulikani, lakini ameweza kupeana shilingi milioni 3.6. Sasa pesa hizi zinashangaa, wananchi wanashangaa pesa hizi zinatolewa wapi? Na ndio maana wakili Kelvin Kipchirchir ameweza kuelekea mahakamani akitaka mahakama iweze kuchukua hatua ya haraka sana ili hizi pesa ziweze kufuatiliwa na iweze kujulikana ni mahala wapi pesa hizi zimeweza kutoka, kwa sababu pesa zinaendelea kuchafuliwa, pesa ambazo haziwezi zikaelezeka zinatoka wapi, pesa ambazo hazipo kwenye bajeti, lakini pesa hizi ni za mwananchi wa kawaida. Huku ni kutumia afisi vibaya. So kulingana na kesi ambayo imewasilishwa mahakamani, nimekueleza kwamba kanda hii itakuwa mrefu, lakini tutachambua kwa undani ndipo uweze kuelewa. Kulingana na kesi ambayo imeweza kuwasilishwa mahakamani, katika mkutano mmoja peke yake wa empowerment program, Kindiki aliweza kupeana kwa zaidi ya shilingi milioni 100 katika counties mbalimbali. Siku moja peke yake Kindiki aliweza kupeana kwa zaidi ya shilingi milioni 100 siku moja, lakini kwenye counties mbalimbali. Mfano, eneo la Mlima Kenya mwezi wa Juni peke yake Kindiki ameweza kufanya mikutano ya empowerment, economic empowerment 40. June only 40 trips in Mount Kenya. At the same time inasemekana kwamba Kindiki aliweza kupeana shilingi milioni 2 upande wa South Mugirango katika eneo bunge lake Silvanus Osoro, na pesa kama hizo hizo akaweza kupeana upande wa Meru shilingi milioni 2, upande wa Kigumo akaweza kupeana shilingi milioni 5. Upande mwingine, wakili huyo anasema kwamba mnamo Juni tarehe 6 Sudi aliweza kupeana zaidi ya shilingi milioni 100 in cash, pesa taslim, katika eneo bunge lake, eneo la Kapsaret ambalo liliweza kuhudhuriwa na John Mbadi pamoja na Ichung'wah, na vilevile akaweza kupeana bidhaa za shilingi milioni 45. So Sudi siku moja akaweza kutumia shilingi milioni 145. Vilevile mahakama ikaweza kuambiwa kwamba mnamo Julai tarehe 3 mwaka 2025, akiwa upande wa Taita Taveta, waziri wa madini Hassan Ali Joho aliweza kupeana shilingi milioni 100, huku Kimani Ichung'wah akipeana shilingi nusu milioni. Katika mkutano huo huo upande wa Coast, Kipchirchir anasema kwamba waziri wa michezo Salim Mvurya aliweza kupeana naye shilingi milioni 1, Wetangula akapeana 600,000 na Kindiki akapeana shilingi milioni 4.5. Naomba uweze kusikiliza vizuri. Siku ambayo iliweza kufuata, siku ya tarehe 4 Julai, wakiwa upande wa Kilifi North constituency, gavana wa kaunti ya Nairobi, ya Mombasa Abdulswamad Sherif aliweza kupeana shilingi 700,000, Kindiki akapeana shilingi milioni 4.5, Mvurya Salim waziri wa michezo akaweza kupeana 500,000, Kimilili Didmus Barasa akapeana shilingi 100,000. Wakaweza kusonga wakaenda upande wa Malindi constituency, Wakapeana Didmus Barasa akapeana 180,000, Cynthia Muge akapeana 100,000, mbunge ambaye ni mteule Sabina Chege akapeana 100,000, Salim Mvurya akapeana shilingi nusu milioni, Gideon Mung'aro ambaye ni gavana wa Kilifi akapeana 1.3 million, huko Kindiki akipeana shilingi milioni 4.5. Yaani huyu wakili ameweza kuvunja kila kitu jinsi ambavyo pesa hizi zimeweza kumwagwa. Wakiwa upande wa Jomvu, Farouk Kibet aliweza kupeana shilingi 300,000, Ichung'wah akaweza kupeana shilingi nusu milioni, Kindiki akapeana shilingi milioni 4.5. Upande wa Likoni, Deputy President akapeana 4.5 million, na wakiwa upande wa Lamu vile vile. Hata hivyo, Kipchirchir anasema kwamba naibu rais akiwa upande wa Kiminini pamoja na Kipkk Cherangani constituency, Deputy President aliweza kupunguza hela kutoka shilingi milioni 4.5 akapeana shilingi milioni 4.2 pesa mtawalia. Wakili huyo vile vile akaendelea kusema kwamba Kithure Kindiki akaendelea kumwaga pesa shilingi milioni 4.2 pamoja na milioni 4.2 pamoja na shilingi milioni 4.5 akiwa upande wa Emurua Dikirr pamoja na Narok County. Sasa kitu ambacho wakili huyu anataka ni hichi: mahakama iweze kusimamisha mara moja zoezi hilo la economic empowerment. Hicho ndicho kitu ambacho wakili huyu Kelvin Kipchirchir anataka mahakama iweze kusimamisha zoezi hilo la economic empowerment mara moja. Number 2, viongozi hawa wakiongozwa na Kithure Kindiki waweze kuwaeleza wananchi mahala ambapo wanatoa pesa hizi ambazo wanamwaga kote nchini, ikilinganishwa kwamba pesa ambazo wanapokea ni kidogo kulingana ama ikilinganishwa na zile ambazo wanamwaga kote nchini. Number 3, wakili huyu anataka Wakenya waweze kuelezwa mahala ambapo pesa hizi za kuweza kumwaga kote nchini zinatoka, kipindi ambapo tunaambiwa kwamba hakuna pesa za kuweza kufanyia kazi murwa katika taifa letu la Kenya, kazi kama vile kuweza kuunda mabarabara, kazi kama vile madawa kwenye hospitali, kazi kama vile ya elimu kuweza kukua rahisi, kazi kama vile vijana kuweza kupewa kazi, pamoja na mambo mengine. Kitu kingine ambacho wakili huyu anataka kiweze kuelezwa mahakamani, mbona pesa hizi zinapeanwa bila uwazi, transparency? Hivyo basi viongozi hao wanapaswa kuweza kukamatwa mara moja, waeleze wanatoa wapi hizi pesa na waweze kueleza mahala ambapo wanatoa wapi hizi pesa. Alafu cha mwisho, wakili huyu anataka hivi, tume ya EACC, hii ni tume ya kupambana na ufisadi na maadili, tume ya kupambana na ufisadi, tume ya maadili na kupambana na ufisadi iweze kuanzisha uchunguzi mara moja, pesa hizi zijulikane zinatoka wapi. Ikipatikana kwamba pesa zinatumiwa bila ya kuweza kuwekwa kwa bajeti, viongozi hawa wachukuliwe hatua ya mara moja. Number 5, wakili huyu anataka viongozi hawa waweze kueleza mahakama mbona pesa zinatumika bila ya kuweza kukusanya maoni ya Wakenya, yani public participation. Hiyo ndiyo kesi ambayo imeweza kuwasilishwa mahakamani ikimuhusisha Kithure Kindiki, Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Masika Wetangula, Farouk Kibet, Oscar Sudi, Aaron Cheruiyot pamoja na viongozi wengine, ambayo inasemekana kwamba wanatumia pesa za mwananchi wa kawaida bila ya kuweza kuwekwa kwenye bajeti, na pesa hizi hazijulikani mahala ambapo zinatoka, kipindi ambapo mwananchi wa kawaida analia kwamba kuna huduma muhimu kama vile ya afya, kama vile ya elimu, huduma kama vile vijana hawana kazi, pamoja na mambo mengine ambazo hazijafanywa katika taifa letu la Kenya, lakini kuna pesa ambazo zinamwagwa kwa zaidi ya mwezi mmoja, karibu bilioni 2 katika taifa letu la Kenya. Je, unaona Bwana Kelvin Kipchirchir amefanya vizuri kuweza kuchukua kesi hii mahakamani ili tuweze kuambiwa mahala ambapo pesa hizi zinatoka, ama Bwana Kelvin Kipchirchir anaharibu mradi wa serikali ambao ni mzuri? Na je, huu mradi ambao uliweza kuletwa ambao haupo kwenye manifesto ya Kenya Kwanza, huu mradi ulikuwa ni wa kusaidia wananchi ama ni mradi ambao ulikuwa ni wa kuweza kupigia serikali kampeni kwa sababu wananchi walikuwa wameikataa? Sema nasi, narejea na mingi tena zaidi. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Tafadhali zidi kupiga subscription, zidi kulike video, zidi kubonyeza kengele, narejea na mingi tena zaidi.